Tunawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nami nachukua fursa hii ya kuweza kuchangia pia kutokana na mada ambazo mlizokuwa nazo. Bo, nafikiri kuna swali ambazo zilizotumwa na kiongozi. Nafikiri ni swali nne, nami pia nitakwenda kuchukua nafasi ya kuweza kuyajibu. Nianze na swali la kwanza ambalo linasema kwamba kuokoka ni nini, au mtu ambaye ameokoka ni mtu wa aina gani? Niseme kwamba kuokoka maana yake ni kukiri kuwa Yesu ni Bwana. Umekubali kuwa Yesu alifufuka kutoka wafu. Hiyo ndiyo maana ya kuokoka. Tukisoma katika kitabu cha Warumi 10 verse ya 9 hadi 10 inatuambia kwamba kama ukikiri kwa kinywa chako kuwa Yesu ni Bwana na ukiamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Kwa maana mtu anapoamini moyoni mwake huhesabiwa haki, na anapokiri kwa kinywa chake huokolewa. Mtu mwenye kuokoka ni mtu aina gani? Mtu mwenye kuokoka ni mtu aliyekataa maovu ya dunia na kumpokea au kukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Ni mtu aliyeishi maisha yenye kuwa tofauti na watu wa dunia hii. Pia ni mtu mwenye kumpenda Mungu sana. Ni mtu aliyekuwa na upendo na watu wengine. Utakwenda kusoma Yohana 13:34 hadi 35 kwa muda wako. Pia ni mtu mwenye kutambua makosa na kuwa mwepesi wa kuomba msamaha. Pia utakwenda kusoma Yohana wa kwanza 1:8 hadi 9 kwa muda wako. Tukisoma Wagalatia 2:20 natuambia kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo, si mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Maisha ninayoishi sasa naishi kwa kumwamini Mwana wa Mungu aliyenipenda hata akatoa maisha yake kwa ajili yangu. Nafikiri hilo nakwenda kujibu swali la kwanza. Swali la pili inasema kwamba mtu ambaye hajabatizwa tunaweza muita Mkristo au kusema kuwa kaokoka? Ninaweza nikasema kwamba ubatizo sio wokovu. Unapata wokovu unapotubu dhambi zako na kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi. Huyo ndiye kaokoka. Hata ukisoma katika maandiko matakatifu inasema kwamba si wote wasemao Bwana Bwana watakaoona ufalme wa mbinguni. Unaweza ukaikaa kanisani muda mrefu huku usitake kukubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Swali la tatu ambalo linasema kwamba mtu ambaye hajabatizwa ila alikuwa na sali kanisani bila shida na mauti yakamkuta, je, anaweza ingia mbinguni? Jibu niweze nikajibu nisema kwamba kusali hakuwezi kumfanya mtu kupata mbingu. Unaweza ingia mbingu kupitia njia ya maungamo tu. Hebu kumbuka Yesu na wale wahalifu wawili msalabani. Tukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 23 Versi yake ya 39 hadi 43 natuambia kwamba mmoja kati ya wale wahalifu waliosulubiwa naye wakamtukana akasema, wewe si ndiye Kristo? Jiokoe na utuokoe na sisi. Yule mhalifu mwingine akamkemea mwenzake akasema, wewe umwogopi hata Mungu? Wote tumehukumiwa adhabu sawa. Adhabu yetu ni ya haki kwa sababu tunaadhibiwa kwa makosa tuliyoyafanya. Lakini huyu hakufanya kosa lolote. Huyu ni nani? Wanamuonesha kwamba ni Yesu. Kisha akasema, Bwana Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akajibu akamwambia, kweli leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Mhalifu huyu alijitambua kuwa ni mwenye kosa. Hatujui kwamba alikuwa Mkristo, alikuwa akienda kanisani. Maovu mengi ambayo alikwenda kuyafanya ndiyo ambayo iliwasababisha wao kuwekwa pale msalabani. Kitu gani ambacho alikwenda kuomba kwa Yesu? Alikwenda kusema kwamba, kisha akasema, Bwana Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Ndipo Yesu naye akamwambia, akajibu akasema, nakuambia kweli, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Jamaa huyu hatujui matendo yake ambayo alikuwa kuyafanya, kama alikuwa akiingia kanisani, kama hakuwa akiingia kanisani. Leo waliwekwa kwenye msalaba huo ni kwa sababu ya makosa ambayo walikwenda kuyafanya, ilikwenda kuwafanya wao wawekwe kwenye msalaba. Lakini kwa sababu alijitambua makosa yake ambayo alikwenda kuyafanya, ndio ilikwenda kumsababisha yeye amekwenda kukiri mbele ya Yesu, na Yesu akamwambia kwamba usiogope, utakuwa pamoja nami. Nafikiri jibu hilo la tatu ambalo lilikwenda kuulizwa pia, tukisoma Yohana wa kwanza 1:9 anasema kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na ana haki na atatusamehe dhambi zetu na kututakasa na uovu wote. Nafikiri hilo nakwenda kujibu swali la tatu. Swali la mwisho linasema kwamba la nne, nini haswa maana ya kubatizwa? Kama nilitoka kusema mbeleni hapo, nasema kwamba ubatizo si wokovu. Unapata wokovu unapotubu dhambi zako na kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wako. Ubatizo ni tangazo la hadharani la imani yetu katika hatua ya utii kwa kumtafuta Kristo. Tukisoma Mathayo 28 verse ya 19 inatuambia kwamba kwa hiyo nendeni mkawafanye watu wa mataifa wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hii ni kielelezo cha kifo, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ilituwezesha kujitambulisha pamoja naye.
Kuwakilisha au tuseme katika njia nyingine kuwakilisha kifo kwa maisha yetu ya zamani tulipotubu na kumpokea Yesu Kristo kama Mwokozi wetu. Maji ni mfano wa kaburi ambayo inaonyesha kwamba ulikufa kwa dhambi na vikwazo pamoja na Kristo. Unapofika kwenye maji unaonyesha ushahidi kuwa sasa wewe ni kiumbe kipya. Tukisoma Warumi 6:4 inatuambia kwamba kwa hiyo tulikufa na kuzikwa naye kwa njia ya ubatizo, ili kama vile Kristo alivyofufuliwa kutoka kwa wafu kwa nguvu na utukufu wa Baba, sisi pia tupate kuishi maisha mapya. Jina la Bwana libarikiwe. Nahisi hayo ndiyo machache ambayo nilikwenda kuona nijibu kutokana na maswali haya ambayo kwenda kuulizwa na kiongozi. Nafikiri haya yatakwenda kutujenga kwa wale ambao watakwenda kusikia audio hii na iweze kutujenga katika imani letu la kiroho. Amina.